Kwa jina naitwa Kisa Tweve. Ni mkazi wa Nakalekwa, mtaa wa Nyakasangwe. Mimi hapa nilipo, waheshimiwa waandishi wa habari, nina uchungu sana kwa mambo yanayojitokeza sasa hivi. Ninaumizwa sana kwa sababu nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia saa hizi, najisikia uchungu vibaya mno. Hawa watoto mnaowaona mbele yangu hawa watoto tumelala nao nje kwenye manyasi baada ya nyumba zetu kuvunjwa. Sasa akaja Makonda akatufanyia mambo mazuri, tukamshukuru Mungu kwa ajili yake. Amekuja hapa amefanya mambo mazuri. Sasa hivi hao waliofuata sasa hizi wanachotufanyia jamani, hatuelewi, hatuelewi. Kwa nini wanatufanyia hivyo? Wanatutesa. Kwa nini wanatutesa sisi? Na watoto wetu tunalala nje, tunapata shida. Mheshimiwa Rais, huko uliko wewe ni rais wa wanyonge. Wewe ndio unayetujua sisi, ndio tuliokupigia kula. Leo tunanyanyaswa na watu uliowaweka madarakani kwenye ofisi zako huko ardhi huko mheshimiwa. Yaani mimi hapa nilipo nashindwa nifanyeje jamani, nisaidieni. Rais, nisaidie mimi. Wananchi wa Nakalekwa tunaonewa, tunanyanyaswa. Mgogoro umeisha. Viwanja vyetu tumepimiwa na tumelipa 196,000. Leo mtu mwingine anajitokeza anatuambia hatuna haki, tuanze kulipia mamilioni ya pesa. Hayo mamilioni tunampa nani? Tunampa nani sisi mamilioni? Tunampa nani? Tunapeleka kwenye serikali ya nani? Magufuli, sisi ni watu wako. Ni watu wako. Wananchi tunalia, wanawake jinsi unapotuona hatuna amani na maisha yetu, vitoto vyetu hivi. Kazi tunayofanya babu ungeiona, sio ya kutamu kwanza kusema sisi tulipage mamilioni. Usituone hivi tulivyo. Sisi ni makada, tunataka ardhi yetu. Shida yetu ardhi yetu. Mheshimiwa Makonda, wewe tulianza na wewe. Wewe ndio uliyetupa nguvu, uliyetupa faraja baada ya kulala nje mheshimiwa. Leo watu wamejitokeza wanasema ulifanya jambo ambalo sio la maana, jambo ambalo sio la muhimu. Nani huyu anayekuja kutufanyia hivi? Huko wilayani Kinondoni kuna nini mheshimiwa?
Kweli.
Una nini huko baba? Inaumiza, wanawake tunateseka. Waume zetu hatulali nao ndani, wanalala wanazunguka nje kutulinda sisi akina mama. Baba, tunaomba tusaidie. Mheshimiwa Lukuvi, angalia ardhi yako imekaaje, tusaidie utuokoe. Mwandishi wa habari, naomba nifikishie ujumbe wangu, naomba ufikishie ujumbe wa kilio cha wananchi wa Nakalekwa na Nyakasangwe, mtaa mzima. Watu tumepata shida, tunalia. Mungu nisaidie.
Basi mama.
Oh, asante.
Pole mama, pole pole mama. Mimi ni mkazi wa Nyakasangwe zaidi ya miaka 11. Ndugu mwandishi wa habari, kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri nataka nizungumze kifupi sana kilio chetu kilikoanzia. Mimi ni mjumbe kwenye kamati ya wananchi ya upimaji. Huu mgogoro ni mkubwa na umeanza muda mrefu sana. Kwa hiyo hata nikisema nikueleze ndugu mwandishi wa habari naweza nikatumia hata mwezi mzima kukueleza. Lakini kwa sasa nataka nizungumze tu kifupi kilicholeta hali ngumu na wananchi hawa kuwa na hali ya kutaharuki mpaka kufikia hatua ya kutoa kilio. Huu mgogoro na mikataba halali. Huu mgogoro umeasisiwa na Mheshimiwa Makonda toka mwaka 2000 nafikiri na 17 hivi. Tumetembea nao, tumetembea nao akaja Ally Hapi. Tumekwenda nao, tumekwenda nao mpaka watu wote waliopitia kwenye mgogoro huu na wakaufanya vizuri, nafikiri Mungu aliwapa neema na akawabariki wakawa wakuu wa mikoa. Sasa juzi kwenye kamati yetu waliondoka mwenyekiti wa kamati pamoja na katibu wa kamati kwenda manispaa ya Kinondoni kuzungumzia na kusikiliza tokea zoezi la upimaji lilipoanza na wakati alivyopatikana mwenyekiti mpya, ni nini kinachoendelea. Alipofika mwenyekiti wa kamati pamoja na katibu manispaa ya Kinondoni, walikutana na bwana ardhi. Kwanza bwana ardhi alionyesha kuto kuonyesha ushirikiano kabisa na wale viongozi wetu waliofuata. Manake walianza kumwambia, we mwenyekiti, wewe ulikuwa kwenye sehemu ya wananchi upande wa watia saini wale wanaojiita wenye mgogoro. Akamwambia ni sahihi, nilikuwa mweka sahihi ndio, lakini kwa sasa hivi nimetumwa na wananchi kuja kuangalia ni mpango gani unaoendelea dhidi ya eneo la kwangu kule ambapo ndio mwenyekiti juu ya hati. Akaanza kumtolea maneno ambayo hata sisi tuna wasiwasi nayo. We mwenyekiti kitu gani bwana wewe? We sasa hivi umeshaanza kutugeuka. Sisi wenyewe tumetumia nguvu kubwa ya kumuondoa muasisi ambayo ni Peter Belabela, tumekuweka wewe. Sasa hilo swala likamshangaza sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ikabidi ashangae, yani mimi kwani kuna mtu nilimuomba niweke kwa ajili ya kuangalia maslahi yenu? Mimi nimekuja kwa ajili ya kutafuta ufumbuzi wa wananchi wa Nyakasangwe kwa ajili ya mgogoro ule kumalizika. Sasa kamati ilivyorudisha majibu kwetu sisi kwa ambao hatukwenda nao, Mheshimiwa ndugu mwandishi wa habari, imetupa shida kubwa. Tukaombe kumbe kuna mpango mahususi uliokuwa umetengenezwa hapo serikalini, hususan watu wa ardhi manispaa ya Kinondoni, kwa ajili ya kukwamisha mradi ambao umechukua takriban miaka 18 mpaka sasa hivi. Anakuja huyu anakuja na jambo lake, anakuja anakuja na jambo lake. Tukaamua sasa watu kutusaidia ni kutafuta vyombo vya habari ili kupasha hii hata Mheshimiwa Makonda ajue alichokifanya. Na tulimuomba kipindi anapokuja akatoa mifano kwamba tuwe wajanja kama nyoka, tuwe wapole kama ua. Tunaopambana nao ni watu wenye nguvu. Akatulinganisha watu wawili, mmoja mnene na mwingine mnyonge. Akasema nyinyi wanyonge ndio mnapigana na wao watu wenye vitambi, lakini nawahakikishieni hata kama Mheshimiwa Rais atanihamisha, nitamuomba asinipeleke mahali kwingine mpaka nihakikishe nimemaliza mgogoro wenu huu. Na sisi tukamuomba Mwenyezi Mungu aendeleze kumbakisha ili mgogoro uishi. Lakini alivyokwenda kuwa mkuu wa mkoa akawa na majukumu mengine, akamwachia Ally Hapi, Ally Hapi akauendeleza. Alivyokuja huyu mheshimiwa, ndugu yangu mwandishi wa habari, tunakuomba utupelekee kilio chetu kwa rais. Mheshimiwa Lukuvi anafahamu mwanzo mwisho, na kikao cha mwisho mwaka jana tulichokuwa tumekwenda na kamati nzima kwa Lukuvi, alisema hakuna mpango wowote utakaofanya ya biashara ya kuuzia wananchi vile viwanja kule, na huyo mtu anayejiita ni Chacha mwenye hati ikaguliwe. Nimetoa siku 21 hati kule zianze kutoka. Hilo jambo limefunikwa mpaka sasa hivi. Ndugu mheshimiwa mwandishi wa habari, tunakuomba, Lukuvi ameshatoa maelekezo kuhusu upimaji, kwa sababu tumepima wenyewe kwa fedha zetu. Leo hii afisa ardhi anakuambia tunataka kumaliza mgogoro kwa staili ya migogoro iliyomalizika maeneo mengine ambayo mwananchi atauziwa ili eneo. Kiwanja cha chini zaidi ni shilingi milioni 3 kuendelea juu milioni 7. Wamaskini hao wanapata wapi hela? Sasa kama kulikuwa na mpango wa wao kutupimia, kwa nini waliruhusu wananchi wakapima kwa gharama zao? Kwa nini walisababisha mazingira wao wasipime, sisi tukae tu pembeni waje watuuzie? Sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais aliingilie kati pamoja na waziri wa ardhi mwenye mji wake, hususan tuomba Makonda aje tumwambie kilichoko hapo manispaa, kwa sababu hata yeye wakati anaanza huu mradi alishaweka watu wa ardhi hapo manispaa. Sasa wameondolewa wengine, sasa huu mdudu aliyerudi sasa hivi ndio karudi na picha ile ile iliyokuwa ameitoa mheshimiwa. Kwa hiyo tunakuomba hapo manispaa ya Kinondoni kuhusu kitengo cha ardhi Nyakasangwe waitelee haki kabisa.
Jana naitwa Nebet Simon Malevu, ni katibu wa kamati ya wakazi ya upimaji viwanja Nyakasangwe. Ndugu mwandishi wa habari, mimi kama katibu ambaye ni mtendaji kwenye mradi huu, kuna mambo ambayo yametufikia na yametusikitisha sana. Awali ya yote, mradi huu ambao umepimwa sasa, lengo la upimaji ilikuwa ni utatuzi wa mgogoro ambalo mwasisi wake ni Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa sasa, wakati akiwa mkuu wa wilaya. Aliamua kumaliza jambo hili kwa njia ya utatuzi wa mgogoro kati ya makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la wenye mashamba na kundi la wakazi ambao walikuwa wakiitwa ni wavamizi waliovamia maeneo ya mashamba hayo. Lakini baada ya Makonda kuita makundi yote mawili, alibaini vitu vifuatavyo. Alibaini kabisa kwamba moja, hao wenye mashamba hawana uhalali wa kumiliki ardhi. Ndipo akaamua kwamba tuwatambue. Walitambuliwa na wakazi wakatambuliwa. Akaona sasa kuna haja ya kupima. Baada ya upimaji ulifanyika na viwanja vikasajiliwa na plot number zikawa zimetoka. Cha ajabu ni ndugu Mwamsojo ambaye ni afisa ardhi wilaya Kinondoni. Mwamsojo amekuja na mtazamo tofauti, akidai kwamba mgogoro haujaisha na watangulizi wote ambao wametangulia kutatua mgogoro walifanya upuzi na kutumia hekima. Lakini atambue kwamba tulikuwa na kesi iko Mahakama Kuu ambapo hekima ilitumika, tukaambiwa tutoe kesi tuweke pembeni, tukae mezani tuweze kumaliza mgogoro. Tulifanya hivyo kama wakazi. Viwanja zaidi ya 7922 vimepimwa na tayari plot namba zimetoka. Na kitu tulichoambiwa juzi kwa mara ya kwanza tulikuwa ofisini kwake ni cha ajabu sana. Ni kitu ambacho sisi kama viongozi wa kamati na wananchi wetu hatuwezi kukubaliana nacho. Ndipo tukawa tumemweleza mkuu wa wilaya na tukamweleza afisa ardhi kwamba jambo linalofanyika ni hekima na uwezo wa kununua viwanja milioni 7 kama ulivyohitaji wewe, hatuwezi kukubaliana na jambo hilo. Ndugu mwandishi wa habari, viwanja hivi tumepima sisi wenyewe kwa gharama zetu na mkataba upo, na kwamba kila aliyetambuliwa na jina lake likiingia kwenye mkataba atapata kiwanja chake halali kimoja. Lakini Mwamsojo hahitaji jambo hili, na anaeleza hata kama tutaenda kwa rais, hata wenye mashamba nao wataenda. Tunajiuliza, Mwamsojo na wenye mashamba ana ubia gani?
Wamfikishie Mheshimiwa Rais na Makonda na waziri wa ardhi ambaye anafahamu mgogoro huu jinsi ulivyo na namna ilivyoutatua. Tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2019 wakati Chongolo amekuja Nyakasangwe, alieleza afuatayo, ndugu mwandishi wa habari, kwamba mgogoro umeisha, na kwa ushahidi alikuwepo kamishna wa ardhi akathibitisha mgogoro umeisha, wananchi wapewe hati ili maisha yaendelee. Lakini kinachofanyika mpaka sasa hilo jambo limeshindikana, na mwisho wa siku tumeambiwa kwamba mgogoro kumaliza kwake ni kutuuzia viwanja. Sisi hatukubali, na kama watendaji wa mradi nyaraka tunazo, tutazipeleka mahakamani. Tunakusudia sasa kama jambo hili serikali isipomaliza, turudi mahakamani kwa ajili ya utaratibu wetu wa kisheria, maana jambo hili limetatuliwa kwa hekima na si kwa sheria. Japo kesi zetu ziweka pembeni, tuna makusudi ya kufufua kesi zetu ili mahakama itende haki.
Kwa jina naitwa Anton Tadei Mwendege, mimi ni mwenyekiti wa mtaa, serikali ya mtaa, mtaa wa Nyakasangwe, huu mtaa ambao mpo sasa. Tulipofika pale tulikutana na afisa ardhi anaitwa Mwamsojo. Tulipomuuliza juu ya hilo, ni kweli alitamka maneno ambayo yalitupa shida sana. Hata sisi wenyewe kama viongozi tulihamaki. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu toka tulipoanza kufikia hatua hii ya upimaji ili tutatue mgogoro, malengo hayakuwa haya. Lakini tulishangazwa na Mheshimiwa Mwamsojo kama afisa ardhi kutamka kwamba yeye ameshamaliza. Tukamhoji kutaka kujua amemaliza nini. Alisema kwamba yeye amemaliza kwa maana kwamba ameshafanya makadirio au mahesabu ya kulipa, yani wakazi tulipie viwanja. Tulimuuliza kwamba tumelipia kiwanja shilingi ngapi? Akasema kwamba kila kiwanja cha chini kabisa ni milioni 3.5, kila mkazi atalipia cha chini, cha square mita ya chini, na square mita ya juu kwa maana sasa itafika makadirio ya milioni 7 mpaka milioni 8. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa nikiwa na kamati pale nilishtushwa sana. Nikamhoji, hizo hesabu umezifanya na nani? Kwa sababu katika safari yetu tunatembea kwa vikao na tuliamini sasa tutaitwa mezani kwenda tukakae tujadiliane, na ndipo sasa tufikie hatua hiyo. Na nilijaribu kumkumbusha kwamba yeye mwenyewe mwaka jana kwenye mwezi wa 10 alikuja akiwa yeye Mwamsojo kama afisa ardhi na engineer ambaye anaitwa Sanga. Sawa? Walipofika ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa, wakati huo mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya watia saini kusimamia mradi mzima katika mtaa, walikuja na hoja kwamba wameshaongea na wenye mashamba namna ya fidia, na wenye mashamba wamepropose kila siku ya mita tutoe angalau fidia ya shilingi 600. Lakini bado na sisi tuna nafasi ya kusema, na sisi tulisema kwa niaba ya wananchi kwamba siku ya mita shilingi 600 hapana, tunaomba tulifikia iwe shilingi 300 kila siku ya mita. Na tulikubaliana tukakubaliana tukaagizana kwamba sasa tuende kwa wananchi tuwaeleze. Wananchi wakilipokea wakiliafiki, basi tulipite tupeleke hiyo mapendekezo kule ambayo tumeyafikia. Tulifanya hivyo. Sasa nikamhoji kwa nini leo kiwanja kimoja ni milioni 300, milioni 3 na laki 5, ikiwa sio makubaliano hayo, na kama kulikuwa na hayo mbona hatukushirikishwa? Akasema hakuna haja sisi kushirikishwa. Mheshimiwa, nilipata shida sana kwa sababu mimi ni serikali. Mimi sio kamati ya wananchi, mimi ni serikali. Sasa kusema kwamba mimi kama serikali haina haja ilinipa shida sana. Ilinipa shida. Kwa hiyo kwa kweli hatukuwa na mazingira mazuri, hasa kwake yeye ndo hakuwa na mazingira mazuri, alikuwa anajibu ana paniki, na hata alifikia kusema nyinyi ni wabishi sana, kwa sababu inawezekana kwa sababu mmezoea kuua. Mheshimiwa mtangazaji, kwa sababu nyinyi ni vyombo vya habari, mnakumbuka eneo hili liliwahi kutokea mauaji makubwa sana. Sasa kile neno alivyolitamka kimsingi lileta shida. Lakini bado aliendelea kusema kwamba yeye aliniweka mimi kuwa madarakani. Aliniweka mimi. Na leo sasa nauliza hayo maswali, ninaleta dharau. Jambo ambalo kamati walinielewa vibaya kwamba kumbe mimi nilikuwa na makubaliano na manispaa. Hayo sasa ya kufikia wananchi leo waje walipe shilingi 300. Shilingi milioni 3 na laki 5 mpaka milioni 8, milioni 7. Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi unavyoniongea na mimi, amani yangu ni ndogo mtaani kwa wananchi, ni ndogo sana. Amani yangu ni ndogo, natembea kwa hofu sasa.
Wananchi hawanielewi, lakini nipende kushukuru kwamba kupitia chombo hiki niseme rasmi, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, jambo hili la kila kiwanja kilipiwe kidogo kwa shilingi milioni 3,500,000 na kikubwa cha mwisho ni milioni 7 mpaka 8. Jambo hili sijaliafiki, lakini napenda kusema kwamba wananchi wangu wa mtaa wa Nyakasangwe, hasa eneo la mgogoro, na waomba wao watulivu, waniamini kwamba mimi sipo huko na mimi nipo kwa ajili yao kuwatetea, kwa sababu pia namuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa harakati kubwa anazozifanya, kwanza kuibadilisha nchi kutoka katika hali ya umaskini kwenda katika hali angalau ya kati au juu kabisa. Lakini pia malengo yake au niweza kusema kwamba mmoja ya utekelezaji wake kuondoa migogoro ndani ya nchi. Na migogoro hiyo asilimia kubwa sana alikobezi ni kwenye migogoro ya ardhi. Aliamua kusema kwamba nitapima ardhi yote ya Tanzania, na ameanza kuonyesha mfano. Lengo kubwa kwanza serikali ipate mapato, lakini pili kuondoa ile migongano ya mipaka na kuzurumiana. Kwa hiyo nafikiri tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono. Na nasema tumuunge mkono kwa sababu eneo hili lipo kwenye wakati mgumu sana, na wananchi wameshaamini kwamba mgogoro umekwisha. Na Mheshimiwa DC aliwahi kuja hapa mara ya mwisho mwezi wa 6 mwaka jana, nikiwa mwanakamati ya utia saini, mwenyekiti, alitamka mbele ya wananchi kwamba mgogoro umekwisha. Kitachobaki eneo la mgogoro kuna utaratibu mdogo tu. Sasa kwa maneno yake Mheshimiwa wa afisa ardhi Mwamsojo anatuonyesha kwamba huu mgogoro bado unakwenda kuwa mkubwa tena zaidi.